Kwa majina wale wanijui, mimi naitwa Gaucho, Ghetto President. Leo nimepata mna discuss mambo ya finance bill, lakini mimi ningeomba wasomi wale wako hapa kama ule jamaa Kiberenge, mimi na group ya Kinaganga, mnafaa mnatuweka baadaye jioni, kwa sababu hata bunge wakati wa zamani wale walikuwa zamani kama ule former speaker Kiberenge, watu wa finance wale wa kizungu mingi walikuwa wanafika mapema, wanaongea mpaka saa 10, then wanawachia sisi ambao tujui mambo ya economy, kwa sababu unaona hata Ganga ameongea hapa hakumbali na finance bill, unaona ako mbali na finance bill, lakini ameng'ang'ana kwa sababu mmemwambia akae kwa finance bill. Unajua mi mtu amekanishinda kitu kama huyu jamaa. Huyu jamaa ni, na nawaambia ukweli, huyu kijana ni kijana smart sana. Wale vijana sasa hivi bunge pia wako nayo watu smart na wanapinga government na wako smart. Huyu kijana ni mtu smart sana ambayo mimi naweza jaribu ni mlobi ajoin upande hii yangu tuuse hii Catholic na yeye. Unaona, ni kijana smart, hata naonanga debate zake bro, naangalianga debate zako. Mtu kama huyu akiongea mambo ya economy, anakuja mapema, mnampea nafasi ili watu kama sisi tunapata knowledge kutoka wapi? Kwake. Mnatafuta watu kama Mingo Magara huyu, mnampea nafasi mapema, anasema kizungu inamchoma, mungempea mapema aongee kama tujafika. So mimi mtanisamea kwa sababu sisi ng'ang'ana na kitu sitaelewa. Umeongea huyu jamaa ameongea, mimi najua tu economy kidogo ya mkate, unga hii kidogo ya uji. Sasa nitaongelea mambo ya economy aje? Unaona? So ndugu yangu mimi umenisaidia, iko vitu nimechukua hata kama niko upande hii ya Catholic ya Raila Odinga na Broadbase, umenisaidia naanza kulearn polepole. Namna hiyo. So mimi mambo nataka kuongelelea, mtanisamea tu. Nataka kuongea hii story ya niliona jana ya former deputy president Rigathi Gachagua aliandika kisungu nyingi jana kuhusu kuuliwa kwake. Sasa mimi nikashindwa, huyu jamaa ambaye anaandika jana ya kwamba government wako na plan ya kumuua, na mimi Gaucho tukianza kuanza maandamano hapa, kama nabeba sufuria na mwiko, yeye alikuwa anafanya mazoezi kwanza na truck asubuhi, anaanza saa 9, saa 10 yako kwa alikuwa ana kutupangia pale Harambee House. Leo yeye hajaendewa hata asaanza kulia ya kwamba government wanapanga kuua yeye. Jamani, Gachagua amesahau ya kwamba alisema ya kwamba Raila Odinga ili apewe security lazima atangaze ya kwamba ameretire kwa siasa ndiye apewe nini? Security. Yeye kwa nini apewe security na kwa siasa? Yeye kwanza pia awache siasa, then tuongee na William Ruto na Kipchumba Murkomen amwagewe security mpaka ya mpango wake wa kando. Lakini kama bado ako kwa siasa hawezi pewa security kwa sababu alisema ya kwamba Raila Odinga ni nani na watu wake ni akina nani ndiye apewe security. Raila Odinga akitaka kuuliwa pale Jenga alisema eti huyu mzee hii ndio mara yake ya kwanza kusumbua watu Kenya hii, hatawahi sumbua watu wengine. Sasa wewe Gachagua, wewe sasa nani anataka kupewa nafasi ya kusumbua watu Kenya hii? Yeye mwenyewe nani anataka kupewa nafasi? Alafu Gachagua pia tunataka makanisa pia waongee na Gachagua, kwa sababu Gachagua anataka kuwekea watu masharti ya kwenda kanisa. Akiona vijana wale vijana ambao wanataka kuokoka on Sunday wakibeba silaha, wamerudisha panga, kisu on Sunday kwa kanisa, wachukue Yesu kama mwokozi ya maisha yao. Gachagua anasema hao watu wamekuja kuua yeye. Gachagua wanabunge ria, wanabunge TV anasema ya kwamba hao watu wameenda kuokoka, wamekuja kuua yeye na hiyo silaha. Tunataka mabishop watoke nje waseme ya kwamba on Sunday ni siku ya wenye dhambi. Ile tu wataambie mapema kwa gazeti mapema ya kwamba naomba wale wenye dhambi wasikuje kwa hii kanisa kuleta dhambi yao, kwa sababu Gachagua akiona tu mtu yote ako na alama ya panga ama amekasirika, akianza kuimba anguka nayo, anaona wamekujia yeye, ambao lazima watu wapate salvation kwa kanisa. Hawezi kataa kwenda kwa kanisa kwa sababu Gachagua anaenda kanisa on Sunday. Nikimalizia, mimi nilishangaa Kipchumba Murkomen na hiyo IG yenyu, kama mnajibu Gachagua ya kwamba mnaandika kizungu mingi ya kujibu Gachagua. Gachagua ni mtu hana kazi kama mimi.
In fact mimi ndo nafaa nipewe security kwa sababu una defend serikali. Gachagua hafai kupewa security. Unaona? Mimi nataka kusema ya kwamba hii Kenya, hii mambo ya ukarabati, hii mambo ya upuzi ilianza zamani. Na that's why nimesema ya kwamba hii history ambayo Raila Odinga alikubali kusema ya kwamba washikane na William Ruto na kubali ya kwamba William Ruto aongoze, ni kitu Oginga Odinga alifanya in 1978 wakati wakina Njonjo walichorea Moi ya kwamba Moi asikuwe president. Moi alikuwa amefungiwa na State House ya Nakuru, wakina Njonjo wametoa Kenyatta hapo wakapeleka Mombasa. Wakati Kenyatta alikufa huko, walikataa kuambia Moi. Ule jamaa alikuwa PC Mombasa ndiye alipigia Moi akamwambia uko wapi, na ilikuwa tu bahati mbaya Moi anaenda kukojoa, yarudi kulala, anasikia simu inalia. Anaambiwa wewe umelala na bosi yako ashakufa na mtata address cabinet ndiye atakuwa president. Ilibaki Moi aendeze Peugeot peke yake bila kukuwa na bodyguards na nini. Hakupita hii barabara na Nakuru direct, alipita chochoro chochoro mpaka hapa State House. Wakati Moi alipata nafasi ya kukuwa president, mtu wa kwanza kuendorse Moi na akasema wacheni kijana kuweka afanye kazi, ilikuwa ni Oginga Odinga. So history imerepeat. Nyinyi wenyewe mliweka Moi mkakuja kumsumbua. Sasa tena mliweka Ruto, mnataka kumsumbua. My friend Gachagua, ili msucceed mupee huyo Kalonzo ambao mlikuwa mnazunguka naye hapo, lakini mkikataa pia kupea Kalonzo, my friend, hapo mtakuwa mmenoa. Mnakuja kupea Wakisii huyu ndugu yangu Matiang'i, huyu ndugu yangu Matiang'i, mmempea moral mpaka huyu jamaa sasa asikiki, akijua ya kwamba watakuwa president 2030, 2017, 2027. Nataka nikuambie Kenya wanaangalianga namba, wanaangalianga pesa. Ikifika hiyo wakati watauliza Matiang'i, Wakisii nyinyi mko wangapi? Atasema tuko milioni 1. Mko na pesa? Ati hatuna. My friend, mimi nataka kusema ya kwamba sisi tuna support. Nimesikia mambo ya hiyo finance bill, jamaa umetoa kizungu mzuri, si mbaya, but kwa saa hii sisi tunasema tuna support hiyo broad base. Baba akisema sisi turuke tunaruka, akisema tukae tunakaa, but hao watu ndio wameweka conmanship hii nchi, na hii nchi ili succeed, wakuje waseme Kalonzo tosa ama Matiang'i tosa, ndio tujue ya kwamba wamebadilika. Asanteni na Mungu awabariki.